Natamani kidogo nitoe utangulizi kwa yale niliyojifunza kule. Mhubiri wa Mhubiri, hicho ndio kichwa cha somo. Lakini kule tulikojifunza tuliambiwa kwanza sisi wahubiri tujihubirie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wahubiri tufanyaje? Sasa tunatamani, natamani wasogelee kabisa. Kule tumejifunza mhubiri kwanza mimi nijihubirie mwenyewe alafu ndo nije kwenu. Na sasa kitu cha kwanza kule tulijifunza mhubiri mimi kuna mambo matatu. Kuna sehemu kuu nne za sifa zangu mimi mhubiri, kuna sehemu nne. Sehemu ya kwanza ina vipengele vinne. Sehemu ya kwanza ya mhubiri mimi mwenyewe ninapaswa iweje? Sifa yangu ya kwanza. Cha kwanza, kiakili niwe vizuri. Ninaposema kiakili namaanisha kwamba akili yangu iwe imetulia, nijue ninachokileta ni nini, yaani nisiwe na mgogoro wote ndani ya akili. Maana mimi naweza nikaja hapa, mzee wa kanisa labda tuseme aliniumiza au alinifanyia kitu ambacho sijapenda. Nikaanza kumhubiri hapa mzee wa kanisa, badala ya kuhubiri neno la Mungu. Kila ninalosoma fungu namhubiri mzee wa kanisa. Hapo hivyo naanza kumhubiri mtu badala ya kuhubiri neno la Mungu. Kipengele kingine cha pili, kiroho. Niwe nimepatana na Mungu wangu kwanza. Siwezi kuja hapa, yaani kama kuna dhambi yote nimetenda, napaswa niungame kwanza ndo nije, maana hapa sio mimi, yaani nisitumiki mimi nipendavyo, bali kama Mungu apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la haya napita kwa haraka, mchana tutayaona vizuri, nitaingia ndani zaidi, lakini kwa asubuhi ninapita kwa haraka. Jambo jingine, kimwili, mavazi yangu, muonekano wangu, nilivyovaa inawafanya nyinyi nyie mnaonisikiliza muondoe usikivu. Nimevaaje? Nimevaa nguo fupi, nimevaa viatu virefu, nimevaa nguo ya kunibana. Jambo jingine, jamii inayonizunguka mimi, matendo yangu kule ninakofanya mimi, naishi kule kule kuko historia yangu, watu wa kule. Kwa hiyo inabidi tuwe makini, hata sio hapa kanisani tu, tukija hapa basi hapa tuko wema, lakini tukifika kule mtaani tunaboroka. Yaani inakuwa vigumu sana kupeleka ujumbe, maana matendo yako. Mtu anasema hivi kweli fulani ndo ananiletea kweli ujumbe? Yaani kumbe yeye yuko moja mbili tatu, mimi atanileteaje? Anasema nimjenge yeye kwanza ndo aje anihubirie mimi. Hivyo ni vipengele vimeisha kwenye jambo la kwanza, kumwangalia mhubiri mwenyewe. Jambo la pili, hubiri lenyewe. Hubiri lako inapaswa lijengeje ndani ya Biblia. Usije ukaleta yaani kisa ambacho kiko ndani ya Biblia. Usije ukachukua kisa mahali labda uliona tukio ukaja ukalihadisia wewe basi ukaja ukasema basi ili tukio limetufundisha moja mbili tatu. Hujasoma, yaani halijajengeka ndani ya Biblia. Yaani tuseme limezuka hewani tu. Na jambo la mwisho, narudi pale pale kwenye muonekano wangu. Hapo kwenye muonekano nitazungumzia mambo mengi kuanzia uvaaji kwa wanaume na kwa wanaume na kwa wanawake, kuongea, ninavyorusha mkono. Yaani hapo ndo tutaangalia mambo mengi. Basi naweza nikaenda kwenye somo langu la leo lenye kichwa kinachosema mhubiri wa mhubiri. Fungu letu kuu limetoka katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 fungu la 9. Petro wa kwanza 2 fungu la 9 anatuambia tuweje? Jamani, mlisikia fungu? Petro wa kwanza 2:9. Uzao wa nini? Uteule. Sisi sote hapa tumekaa, sisi wote ni mzao, ni uzao uteule. Yaani mimi na wewe unayeniangalia ni mzao wa Mungu ambao ni tumeteuliwa. Na ndio maana leo tuko hapa. Na kama tusingeteuliwa, na sisi na maana kwamba wale walio kule nje hawajateuliwa, lakini sisi tuliopata nuru tumeteuliwa, tuko hapa leo, tunasikia, tunajua ukweli, tunajua moja mbili tatu, lakini wapo wenzetu bado hawajauelewa. Lakini bado kitabu kinaendelea kutuambia kuhani wa kifalme.